Imekuwa ni furaha kubwa sana kwa kweli. Tunasema kwamba ujio wa CRDB wametupiga surprise ambayo haijawahi kutokea tokea nimefika Kisarawe. Wamewajali wagonjwa, wamewajali wajawazito, wamewajali wazazi, wazee na watoto. Wametuletea vitu vingi sana, vitanda vya kisasa ambavyo ukienda kwenye hospitali kubwa za rufaa ndizo unavipata. Leo CRDB wamevileta Kisarawe. Wametuletea wheelchair ambazo ni za kisasa kabisa kwa ajili ya mama wajawazito, labda wagonjwa wameshindwa kutembea, wale wanahitaji labda wameletwa kwa ICU wanapelekwa. Wameleta vitu vingi sana. Wameleta sabuni, wameleta mashuka, wameleta kanga, vitenge, maziwa kwa mama watoto. Yaani ni vitu ambavyo siwezi kuvielezea hapa. Ninaomba taasisi nyingine, benki nyingine waige na kuwakumbuka wenye mahitaji makubwa zaidi ya wengine. Msanii Q Chillah aliimba wimbo anasema, ninachokipata nagawana na wenzangu maskini zaidi yangu waliopoteza wazazi wao. Sasa hawa hawajapoteza wazazi, ni hao ambao wanahitaji nani. Lakini pili, tukiwa tunaelekea mwezi mtukufu, kuna watu wamefunga. Kila ambacho wamekitenda CRDB ni watumishi ambao wamelelewa kwenye maadili ya kutoa, maadili ya ushirikiano, maadili ya kujali, maadili ya kuthamini. Watumishi wote wamejichanga, ndio maana wamenunua wameleta huku. Wengine sasa pesa ambazo tumefunga wakati wa Ramadhani na Kwaresima, mtu anasubiri siku ya sherehe aende kitambaa cheupe, aende wapi kwenye baa, agonge chiazi, wakati watu wanakufa na shida. Sio rahisi serikali ikafanya kila kitu, lakini wakati mwingine ni vizuri kumsapoti Mheshimiwa Rais. Nami naomba niwahakikishie CRDB mlichokitenda leo, nitamfikishia salamu Mheshimiwa Rais Samia kwamba huku Kisarawe CRDB wamekuunga mkono katika idara ya afya, wameleta vitu vingi na vya kisasa, na benki nyingine ziige, taasisi za serikali, taasisi binafsi, mashirika ya umma, tuwajali, tuwatembelee hata watoto yatima. Sio vizuri wewe sasa hivi unajiandaa kusherekea wakati watu wako hospitali wanaugua, wanaumwa, wanashindwa. Wameleta hapa vitu vingi, maziwa, wameleta juisi. Leo ni faraja kubwa kwa wagonjwa wote ambao wako zaidi ya 50 kwenye hospitali hii. Sikutegemea kwa kweli. Mungu awajalie sana CRDB. Mungu awalinde, awatie moyo, na mimi naomba utajiri wenu mpate zaidi ya mara 10 mlipo, na mtendelea kufanikiwa sana. Siku zote wanasema mkono mtupu haulambwi. Mlichokitenda hapa, furaha ya wale wagonjwa, sherehe wagonjwa wanaenda kusherehekea, akina mama wale, nimeona wengine walikuwa wamelala kabisa, amenyanyuka anaona kama ni muujiza. Mungu awabariki sana. Na mimi nimeelekeza madaktari, mganga mkuu, vile vitu viende kwa wagonjwa vitumike kama vilivyokusudiwa. Na mimi naomba niwahakikishie CRDB, kakaangu, ndugu yangu Zena Manager Badru, kama mlivyokusudia vifaa vitatumika kama tulivyokubaliana. Na mimi nitafanya follow up kubwa. Mna watumishi wazuri wenye moyo wa kipekee. Hii yote ni kutokana na management nzuri ya mkurugenzi mkuu mtendaji wa CRDB Tanzania nchini, ndugu yangu Abdul Majid Kisekera. Amewalea vizuri, amewatunza, na sisi hapa mnafanya kazi nzuri sana. Leo mmeitendea haki jamii ya Kisarawe. Mungu awabariki, tutawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sio Mungu, mimi sio Mtume Muhammad. Hata wale tuliokuwa na dhambi ndogo ndogo mmefutiwa kwa hakiki mlichokuwa. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Hospitali ya wilaya ya Kisarawe inapenda kwanza kushukuru CRDB Bank kwa msaada huu, lakini pia bado tunazo changamoto zingine. Kwa mfano, kwa sasa tuna odi ya watu wenye shida ya afya ya akili ambao kwa sasa kiwango chao kinaongezeka siku hadi siku. Tuna theater kubwa ambayo inaweza kusaidia sasa kwenye swala la upasuaji upande wa kina mama. Kwa hiyo kwa msaada huu naomba CRDB wasichoke kutupatia msaada mwingine zaidi pale watakapokuwa jaliwa kwa ajili ya sadaka hii, basi siku nyingine waje waseme hata tunafanyia kitu kingine cha zaidi katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe. Wito wangu kwa makampuni mengine, kama kuna uwezekano basi waje kusaidia, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anapenda pia watu binafsi, mashirika tofauti yaweze kusaidia kwenye upande wa afya.
Lakini hatukuishia pale, Pale OPD unapokea wagonjwa na hata kwenye mawodi kuna ambao kabisa unaona huyu ni wa kustahili kukaa. Tukawajibika, tukaona tulete viti vya kutembea, mobile chairs, vya kisasa kabisa, vinne, vina kama gia fulani hivi, ukikamata hivi hivi akiendi mpaka uweke na gia kidogo au kinani hivi ndio kina move. Lakini tukaona unapomlaza mgonjwa kitandani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sometimes unahitaji kuwekewa drip. Bahati nzuri hivi vya kawaida vina drip zake, lakini pengine mgonjwa anaweza kailalia, bahati mbaya ikavunjika. Tukaongeza tena hizi njiti au drip 12 kwa idadi ya vitanda ambavyo vimekuja. Lakini hatukuishia hapo, tumeleta token kwa wagonjwa, na ili sasa utatueleza au utatuelekeza utaratibu kwa kupitia viongozi wako wa hospitali, twende pia kutoa salamu, kwa sababu wengine wamefika hapa ambao wengine wako vizuri. Kuna wengine Mungu azidi kuwapa nguvu na heri wapone, aweze hata kunyanyuka. Kwa tumeleta pia token kwa idadi ya wagonjwa waliopo. Tuliambiwa 47. Sasa kama watakuwa wameongezeka hapo tutaangalia, lakini ziko token 47. Mle ndani kuna varieties. Inashindwa kuvitaja, lakini kuna vitu vizuri vingi tu ambavyo tutamkabidhi au tutakabidhi baadhi ya wagonjwa kama tuturuhusu kwenda wodini tukawaone. Lakini kingine cha kikubwa zaidi, ili kukamilisha hii seti, tukiona akilala hivi bila kupata cha kuwafunika pia ni tatizo. Tumeleta haya mashuka yako pisi 100. Kwa hiyo niliona wanauliza mashina hapa, yakihifadhiwa vizuri pia wagonjwa wetu watafarijika. Lakini tukaona inawezekana hivi vikawepo, lakini bila usafi pia mambo yataenda. Tumeleta vifaa vya usafi ambavyo havina idadi, mifagio, dustbin nimeona kubwa kama 3 sijui 4, dustbin ndogo sijui ziko 6, siwezi kuvitaja kwa idadi, lakini vifaa vya kutuwezesha ili tunapokuwa tunafanya usafi basi tuweze kuvitumia.